Shemeji, kijijini hatujazoea, utanipa mafua bwana.
Upendi perfume wewe kaka?
Aspendi, yani kila muda ni fyu fyu fyu. Unajiremba mwaka mzima.
Mm.
Sasa na kazi yenyewe ingekuwa unayofanya ni ya maana basi. Kazi yenyewe unaenda sijui kazi gani?
Ah, wewe unajua kazi nafanya kweli?
Ndio useme hapa tujue hiyo kazi.
Eh, mi nafanya kwa benki.
Umejiremba masaa, mara makeup, mara lotion. Benki.
Eh, mi ni maneja.
Kidogo nipokee simu.
Ngoja tuone.
Hello ma'am. Kwema.
Ni mama.
Ni mama. Eti unaumwa? Hela ngapi? 500.
500 itamtosha mama anaumwa hospitali? Hebu muulize kwanza anaongea ugonjwa gani?
Ongea.
Halo mama. Shikamoo mama. Kwema kwema, mimi na siku tatu hapa nilikutana na kakaangu, na siku tatu nipo hapa kwake. Alishagaoa kaka. Ameoa mfanyakazi wa benki. Sasa nashangaa nataka kutumia 500 tu kweli. Unaumwa nini? Malaria mbili. Hapa inahitajika hata 1500 ndio itoshe. Maana ukitoka kijijini kwenda hadi hospitali uchukue gari.
1500 inatoka wapi?
Ngoja niongee tu na kaka hapa. Atakutumia tu. Mke wake si anafanya kazi benki. Kaniambia. Si ndio huyu hapa. Mtumie.
Na mama.
Sana naona guna guna nini?
Nende 1500,
We shida yako nini? Oh, 1500 itatoka wapi?
1500 ngumu.
Sasa
Acha nijadili na mke wangu.
benki si ndio wanatunzaga hela huko?
Ah, hapana.
Kama mke wangu sijui tufanyeje?
Mm.
Usianze kulia. Unasema tena ufanye nini wakati mama kashapiga simu?
Lazima niongee na mke wangu.
Yeye ndo anatunza hela.
Yeye ndiye anatoa, huwa anatoa hela ya kufanya matumizi yoyote.
Mm.
So, babe, tufanyaje?
Mama. Unajua kule ushago kijijini kule.
Fanya hujanieleza kitu.
Mama anasema ni msick, alafu anataka 1500.
Mhm. Hii 1500 inatoka wapi?
Hiki ni kitu cha kusema bwana nachukua pesa huko umtumie mama, bali ya kusema eti kwamba eti
Unachukua, anachukua aje?
Kaka bana,
Unanisaidia kutafuta hizo pesa ndio nilipe?
unatafuta wewe au huyu? Niambie mkwanza.
Ah.
huyu ndio anatafuta.
Huyu.
Mm.
Mama yangu.
Hizo pesa sina.
Babe, hata 500 basi. Ndio maana nilisema 500.
500.
Sasa wewe brother wangu unajilemaza, usitafutiwe pesa na mwanamke.
Nitafikiria.
Kaka saka.
Maisha sasa hivi wewe ulitoka nyumbani, nikifika mjini na ndoto za kujenga nyumbani, kunakuja na gari.
We shida yako iko wapi? Wewe nakuuliza shida yako iko wapi?
Magari ndo haya.
Kaka wewe mwenyewe maisha yako yako wapi?
Yeah.
Mimi nimekuja hapa na siku tatu.
Umekuja kufanya nini?
Wewe ndio umetoka bara bara.
Ah ah, mi we ngoja, amekuja kufanya nini? Nakuuliza brother yako amekuja hapa kufanya nini?
Aya, ngoja niulize swali moja. Hapa anayelipaga kodi ni nani humu ndani?
Kaka, kwani unataka kuchunguza kila kitu kwa hii nyumba?
Kwa sababu wewe unatuongopeaga huyu huyu, kesi sio yako na wewe usivalie njuga.
Wewe umekuja kutusorora. Ah ah.
Huyu hapa, huyu hapa, simu zikiita.
Huyu ni mpenzi wangu, lazima nimlalie huku.
Na hizo video unazopost umeweka kwenye magorofa nini vizuri. Tunajua una pesa na unatuongopeaga. Mdogo wangu ukija tu mjini mimi nitakupokea vizuri.
Kaka baridi.
Maisha safi. Maisha yenyewe ndo haya.
Kaka huwezi elewa. Unajua ndio umekuja mjini juzi.
Na uache kelele, unyamaze.
Utajua. Utakuja kujua ni kwa nini.
Unafa
Fanya process 1500 sio nyingi. Wewe benki mnatunza kiasi gani cha pesa?
1500 inatoka wapi? Ah, hata kama hata nikipata milioni 20, hizo ni zangu. Hizo ni zangu.
Kwa huyu, kumbuka huyu asingekuwa mama usingemjua wewe.
Ah,
Unampendea mama kamfikisha hapa.
na
Wewe hujamlea kumzidi mama yetu.
mi nilimjua, sikujua mama.
Ulimjua yeye.
Yeah.
Wewe ulijua huyu alikuwa anajinyanya vipi mpaka mama anamuosha?
Kaka vipi? Sasa mambo ya zamani unataka kuleta mpenzi wangu.
Ndio.
Unajua jinsi mimi aibu.
Ndio, kwa nini? Mnaboa bwana.
Ah, hiyo pesa okay, mpenzi wangu,
Mtumie, hebu mtumie hela, fanya utafiti mtumie.
Na
hiyo 100, umesema 6,000, 1500.
1500.
Hiyo 1500 sina, naweza tu pata hiyo 500.
Kwa sababu mimi nimepiga hapana, nimepiga hesabu ngoja.
500. Asante.
So asante. Mama anakaa kijijini tofauti, ni mbali na hospitali. Kwa hiyo inatakiwa achukue pikipiki. Mama hawezi kutembea kwenda wapi? Hospitali. Shemeji, ifike mahali kama mlivyoniambia bwana, utazoea tu hapa mjini, yani mambo ya mjini, si ndio? Wewe unafanya kazi benki, shemeji yangu ushasema, mtumie tu.
Mpenzi, ongeza hata 100, 600.
We pia na wewe usinilete, usinizingue.
Tumie tu.
Wewe unampenda kaka yangu au
Ndio, 600.
Nimesema nitakupea 500.
unampenda?
Ay, nampenda.
Sasa mpenda basi na ndugu zake na wazazi wake, usimpende tu yeye. Unajua ukifika nyumbani sasa ukampenda mama na huyu mama atakupokea vizuri, kuku, bata, si tunafugaga fugaga wanyama,
Chinjia kuku, atakuchinjia kuku. Sisi Waluya.
Mm.
Kuku.
mabata bata makuku kwetu ni hivi.
Itabidi nimefikiria. Mm.
Sasa siku moja akisema
Wacha tumpe time, mpenzi wangu anapenda kufikiria kwanza ndo
Mm.
huko mama napo ugonjwa unampa time.
afanye.
Nitampea, najua atakufa, atakuwa sawa, nitamfikiria. Nitakupa jibu.
Naomba basi upende wote.
Kaka, wacha niende maziwa tukapike chai nesu. Bebu naenda.
Kwa hiyo ndio unaenda kutuma,
Anafikiria.
Nafikiria.
anafikiria itafikaje?
Yeah.
Mm.
Ai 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 ai. Shemeji, mtumie mama hela sawa?
Mm. Nimesikia. Nitamtumia.
Unajua bila mama huyu usingemjua.
Mm.
Kweli kabisa, usingemjua.
Ndio nasema nitamtumia, acha nifikirie, nitamtumia.
Basi sawa, mimi ngoja nijilaze, lakini ufikirie nilale nale kidogo. Sawa shemeji?
Sawa, nimekusikia.